Guys, welcome back to the EAST SIDE PODCAST. Every day, all day tuko hapa. Yeah, G kama K kama kawa, director in the house. Huh? Director ni aje?
Here we go. Kofit sana, ukoaje?
Ah, mi niko bie.
Kabisa.
Tulia tulia tu. Kusukumana tu life pole pole.
Yeah.
Naendelea aje?
Naendelea fiti kupigana na life msee.
Lazima, lazima. Muhimu, muhimu tu. Sasa hii ni sports segment. Lazima tuna cover games vile kunaenda enda nini nini. Cheki cheki ni aje?
Vile matransfer zinasonga, sio?
Lazima lazima.
Tulisema window ina close September 1st, so clubs zimekuwa busy signing ma new players.
September.
Wewe umepiga signing msee ama ume renew contract? Player anakubamba, imebidi ume extend contract.
Nimerenew contract. Inabidi inabidi.
Yeah, so yeah, tukicheki cheki hii wiki kuna big deals zimefanyika. Kicheki tulikuwa tumesema story ya Luis Diaz kuachwa kwa pre-season tour ya Liverpool cause kulikuwa na interest from Bayern Munich na eventually imehappen. Yeah, imeenda through at a fee of €75,000. So now Luis Diaz he's officially Bayern Leverkusen, Bayern Munich player, sorry, Bayern Munich.
Bayern Munich. Ah.
Yeah, amejoin.
Huyo ni akonga striker ama winger?
Yeah, ni winger hatari, Colombian, amechezea Liverpool for 3 years. Yeah, so amejoin Bayern Munich.
Ah. Bayern.
Yeah, so kicheki transfer yake kuna vile imekam na a lot of controversies. Ukicheki ameata vitu mingi significant kwa club kama burial ya Jota hakutokea. Pia kuna time fulani, I think ilikuwa which season, I think last campaign, not year 2024 2025, I think 2023 2024, kuna time budake alikuwa abducted na Liverpool walisimama na yeye.
Ah, ni huyu jamaa nakumbuka sometime alipiga hiyo story.
Yeah.
Hadi nani akiinua jezi yake.
Tulimsaidia kupata babake lakini akaamua kututoka. But pia nimekuwa nikicheki the like, unajua the payments, the zile like alikuwa analipwa dole sana, hata kuna maboyo wachezi like yeye alikuwa first 11 unacheki, but unacheki msee ako bench throughout but still anapata pesa mingi kumshinda.
Kasahau. Do fiti kumuliko.
Yeah, so I think it was only like 63 ama 65,000 euros per week, but now Bayern wanamlipa around over 200 and that something, so kwake ni fiti.
Shit. Ah, hiyo difference pia iko na make sense.
Unajua pia whatever we do lazima pesa pia ina matter sana, so imekuwa fiti, imeenda through, acha tuone.
Ah. So akienda Bayern ni msana dipendiwa juu alikuwa 11 Liverpool.
Yeah.
Yeah.
Atapata namba pale, atapata namba.
Ah, hiyo iko sawa, iko bie.
So tukicheck pia kuna jamaa fulani Mportugal anaitwa Joao Felix, alikuwa Chelsea, amejoin Al Nassr ya Saudi Arabia.
Saudi.
Yeah, so yeah, exactly.
Ile ya Cristiano wako.
So ameunite tena na Cristiano, na ukicheki pia Cristiano imembamba sana, imemnice.
Aha.
Amepeana private jet yake imchukue ajoin the rest of the team Austria for the pre-season tour.
Shit.
Yeah, so bana, yeah, friendship.
Private jet yake mchukue. Eh? Nichukulie Morio fulani ya.
Yeah, they good, wako sawa juu ni Mportugal, so unite, yeah, wanacheza national team pamoja.
Oh, ni Mportugal. Oh, so anacheza national team pamoja. Ah, okay.
Yeah, so
But then ndio nilikuwa nimeshinda umetaja Cristiano imembamba nikashindwa. Ah, but then ni Portugal.
yeah. It's good to have msee wa national team yako kwa club, mnacheza club level pamoja, national team pia pamoja.
But then tena mnatulia Saudi pamoja.
Yeah, exactly.
Yeah, ina make sense.
Yeah, ni fiti. Yeah, kuna pia jamaa fulani anaitwa Granit Xhaka. Wase wa Arsenali wanamjua, amechezea Arsenali for long, hakuwin kitu na Arsenali, akaenda Bayer Leverkusen. The first season akachukua Bundesliga na Leverkusen. Last season tunacheki haikuwa fiti, walienda kuwa number 2, but amerudi akajoin Sunderland.
Sunderland.
Sunderland ni English team, iko Sunderland in the UK. Yeah.
So last season walicheza Championship, but wamekuwa promoted along na Leeds na zimekuwa club tatu na Burnley. I think wamerudi Premier League.
Oh, Burnley, Leeds na Sunderland.
Yeah. So Sunderland next season itakuwa inapiga EPL.
Ah, ah, ah.
So Granit Xhaka amemake comeback to the EPL.
Kwa EPL.
Yeah. Acha tuone.
Ah, ah, ah.
Ni jamaa ako sawa, ni Switzerland midfielder hatari, defensive midfielder ako poa.
Ah, yuko fit.
So hizo ndo zimekuwa major major. Kuna mingi mingi zimehappen. Kuna wase wanatoka Roma wanaingia huko Brazil hivi. So tuna target tu zile ma EPL, unajua ndio kusema EPL Yeah.
Oh, zile mameja EPL major major ones. Ah, okay, so bado kwa zingine zimefanyika huko chini chini.
Yeah, ni mob zimefanyika.
Lakini zile meja meja ndizo tunaguzaguza.
So bado tulisema story ya Alexander Isak, ni striker wa Newcastle. Kuna vile pia ana insist anataka kujoin Liverpool.
Ah, ah,
Now that Liverpool wamesell Diaz, kuna vile hiyo pesa anaweza top up.
naweza mrushia huo. Oh, by the way, ile ingine wali sign boy fulani, so
Yeah, juu fee yake iko juu, fee yake iko juu, so anaweza add wachukue Isak.
Isak.
Yeah, so tukicheck bado haja join the rest of the Newcastle team kwa pre-season, bado ana train peke yake Newcastle cause he wants out, anataka kujitoa, anataka kuchezea Liverpool.
Ah, but then a player akidai kujitoa beda huwa. Mkubali tu ajitoe.
Yeah. No one is bigger than the club. Hivyo ndo
Tena kuja ukose kugive 100 beta tu, alafu unanganika vitu zingine zina happen ndio adai kujitoa, so wewe ishia.
exactly. Yeah.
Tafuta msee mwingine.
Yeah.
Na ni cheki walikuwa wamedunga Messi makamera fulani hapo, atakuwa anacheza nazo.
Kuna hizo za Messi siku dig deep cause nilibaki nimeshindwa itawezaje, zimewekwa so hakuna kuchest ball nini nini, but technology iko, kuna vile wanaweza ziweka tu but haziwezi affect ya
Utawezaje na kamera By the way, upata ka kamera kadogo kana I think wanataka kucheki nini vile anacheza na nini, tactics, movements, eh?
zile like the body worn cameras. Yeah, cause is that 7, lakini ukicheki mambo anafanya ni ya 21 year old.
Sasa tucheki vile itaenda. Ah. So pia hapo hiyo inaitwa Inter Miami.
Yeah, so yeah, Inter Miami.
So bado anapiga mpira vizuri.
Yeah, anapiga. By the way, Inter Miami pia amesign boy fulani anaitwa Raul something from Argentina. Ameweza join, alilaunchiwa last week. Yeah.
No. So pia imeanza ma big sign hiyo.
Yeah. Chelsea pia wamesign defender fulani anaitwa Jorrel Hato from Ajax. Ajax iko Netherlands. I think is one of the best team in Netherlands. Yeah. Wamejoin defender.
Ah, Chelsea.
Yeah, anaitwa Jorrel Hato. Yeah, so clubs zimejikaza kaza. Man U sijui form yao ni gani.
Wapigi masaini.
Jokers bado wamesign so far, kuna two strikers, winger moja from Wolves na Bryan Mbeumo from Bournemouth. Yeah, hatujui rada yao ni gani.
Wapige saini. So wamesaini tu wase watatu. Yeah.
Watatu subject to confirmation.
Ndio tutacheki.
Cheki tukisonga songa ni aje.
Acha tuone kabla zianze. Cheki vile kutaenda, vile watakuwa na perform kisha move in kwa hizo new teams.
Yeah.
Na cheki nayo inaitwa CHAN. Ndio hiyo inaenda kuanza.
Yeah.
Cheki wanasema Kasarani tarehe 2.
Tarehe ngapi? Tarehe 2 August, eh?
2nd August.
Oh, so tarehe 2 itakuwa on when?
Itakuwa lini hata sijui itakuwa lini. That means itakuwa next week hivi.
Yeah.
Ah, leo ni
Leo ni Friday, ni Thursday.
Thursday. I think itakuwa by Monday hapo. Kaa tarehe 2 si ni Sunday.
Yeah.
Kesho ni 31st.
Yeah.
So Sunday saa 2.
Sunday, eh? So Kenya game yao ya kwanza wanacheza na DRC.
Ndio game ya kwanza. DRC.
DRC ni Congo.
Congo. Democratic Republic of Congo.
Nimekuwa nikicheki head to head stats ya Kenya na Congo, amepiga madraw. But na feel sahi tuko na team fiti, inaweza fanya mambo, inaweza piga. Yeah, hiyo inaweza kuwa a sure win for Harambee Stars.
Ah, cheki. Tacheki vile itaisha.
Na pia kuna coach I think experienced.
Alikuwa anachezea Man U?
Alikuwa anachezea Man U, ni jamaa wa SA anaitwa Ben McCarthy, right?
Ben McCarthy.
Yeah. Ni msee wa SA amechezea Man U na club zingine kalikali.
Ah, tucheki vile kutaenda.
Yeah. So wacha tuone. But sometimes I say it's all about the support, because kama hiyo department ya sports they don't invest, then pia morali ya maplayer itakuwa chini, kila kitu itakuwa chini. But when there is that commitment from the department concerned, the Ministry of Sports and Affairs, yeah, morale pia iko juu, unaona mkicheza mnakanja, kila kitu ina come through fiti.
Ndio mkipata wanawapea kila kitu fiti.
Yeah.
Training grounds, kits ziko.
Yeah. Performance pia lazima.
Yeah, kwa ita reflect kwa performance by the way.
Yeah, so yeah.
But hata nilicheki Bien alikuwa ameenda kuwacheki hapo, cheki amepigwa kajezi.
Yeah.
Eh, manze jo. Pia study naona wameimprove, wameisukasuka. Hadi zinaitangwa aje VAR ziko.
Yeah. Nimecheki jana, ni scroll tu kwa mtandao.
So, raundi wameamua. Raundi wameamua lazima. Na hiyo shit wakisema wata deliver nilikuwa na washuku, lakini wamejaribu.
But si unajua hii ni something like the football organization around. Si Kenya tumefanya hivyo peke yetu, unajua.
Yeah.
Ni kama tu kama Qatar ikihost World Cup, pia FIFA pia kuna vile wana chip in, wanafanya fanya mambo, wana support.
Ndio walikuwa pia. By the way, ni fiti sana, acha tuihost tuone vile itaenda.
Yeah.
Na it's a good start. Kama game ya kwanza tiko zishauzwa zote.
It's a good start, yeah. Sold out.
Sold out. Wamesema game ya kwanza.
Wanauzaje?
Ah, hiyo price walikuwa wanauzaje? By the way, nilikuwa hebu cheki. Kuna vile nilikuwa nimecheki walikuwa wanauza. Kuna ile ya kwanza tuliweka, hizo tiko zilikuwa expert. But hii ingine ya pili kuna vile kuna hizi new charges wameweka ziko quite available.
Nakumbuka.
Na no wonder hata zinaenda hiyo. Sasa imagine akia nani if maybe hii game ya kwanza tickets zimeenda hivyo, maybe yenye itakuwa expensive ni semi na finals, but pia itakuwa that expensive.
Itakuwa Kenya na?
Kenya na DRC. Hapo tucheki ni aje. Manze kombe inafaa iachwe tu kwa mtaa hiyo trophy. Pia nicheki CS hapo interior hapo alikuwa ameingia hapo kwa stadia na kaguzaguza. Na saa hizi wanasema hiyo wanaenda nayo kuenda nayo.
Aha, acha tuone itakuwaje.
Ah, acha tuone tickets sold out. Si naona tickets retail at 200 shillings.
Hiyo kila mtu anaweza ingia.
Yeah, wase wataingia hapo.
Sasa ajitokezee wa support. By the way, pia support inakuanga fiti sana. Hiyo environment ya nachekingi kama Anfield.
Jua pia hiyo crowd. Mnawafidia energy.
Wase wengi ukicheki maplayer wengi wanasema playing at Anfield is terrible because the fans there inakuanga noma. Yeah, so mafans wakitokea pia nyi mkiwa hapo mkicheza, alafu unaona vile tu mko na following kubwa, morali iko juu sana, so yeah.
Yeah. Na wabamba mbaya. But then kuna huyu nani alienda Simba anaitwa aje? Hebu nicheki.
Simba ya TZ. Kuna huu midfielder amejitoa the last minute, ndio aenda join hiyo club ya TZ.
So ndio nikashindwa hawezi play.
But they, Olunga pia atakuwa cause currently I think he's in Spain. Niliona Al Arabi waligusa juzi na Spain, yeah.
Ako Spain. Yeah.
Pre-season hizi matua ma friendly before the beginning of the new campaign. Nilimcheki huko actually alifunga.
Aliishia nini? Ashaanza kufanya mambo yake huko.
Yeah. Shaanza kufanya mambo.
Hiyo itakuwa ni nini? So acha tucheki vile zitaenda. So hata anashindwa huyu boy kuenda Simba, mbona hizi cheza saa hizi?
Sijui
Ndio nashindwa, sisi ni za country, sidhani clubs watakuwa wanacheza the same time. Si anaweza represent.
Ya kuna vile game zingine za unaonanga kama next year, I think, right? Next year kuna Africa Cup of Nations. Kuna vile pia Liverpool tutakosa Mohamed Salah.
Najua anacheza.
Yeah, pia club zingine zenye ziko na African players kina Man City itabidi wamemisia ma players juu wataenda.
Wanaingia mtaa kurepresent.
Yeah, kulikuwa na issues fulani, kuna English retired footballer alimake some bad comments about tournament za Africa akisema ni Jimmy Carragher, yeah.
Yeah. Bado alikuwa achezeanga Liverpool.
Yeah, ni veteran defender Liverpool. Hakuwa mzuri vile.
Nakumbuka akisema they are not major leagues.
So yeah, ni small, yeah.
Achekie wase walirespond.
Wase walimuingilia vibaya.
Mbaya sana.
So for such unapatanga major leagues bado zinaendelea na kuna pia hizo other tournaments. Yeah.
Yenyewe na lazima kama the country, home country is calling, unaenda una represent hapo, unaguza.
Yeah, unaenda una represent, yeah.
Pia unajua iwezi kuwa na miss game zote za mtaa na expect mni celebrate. Every time tunacheza na expect mwatch. Na si show up.
Exactly.
So nakuwa lazima msee show up, represent. Cheki vile games zinaenda.
Yep.
Na ligi bado haijaanza. So
Bado ndo nilikuwa nakushow pia, piga signing, tafuta midfielder msee. Tafuta midfielder, piga signing.
tacheki cheki ni aje. Signing bado it's open.
Piga signing kabla window ifungwe.
Transfer window, right? Cheki ni aje. So guys, hiyo ndio sports update. See you on the next one. East Side Podcast up.
Peace.